Maombi ambayo unamsikia Daudi anayaomba. Kwanza kabisa lazima uelewe kwamba Daudi alikuwa mpiganaji vita. Unanisikia watu wa Mungu? Daudi alikuwa mpiganaji vita. Huwezi kuwa Mkristo usiyejua kupigana vita vya kiroho. Iko vita katika ulimwengu wa roho. Iko vita katika imani yako. Hata wachawi wana imani ya kichawi, na ndani ya uchawi wanapigana. Kwa hiyo lazima wewe ambaye ni Mkristo uelewe namna ya kupigana Kikristo kiroho. Usipojua, shetani atakutesa, shetani atakuumiza, shetani atakutia huzuni kwenye maisha yako. Lazima ujue kupambana na shetani katika ulimwengu wa roho. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa ukisema haleluya usiseme kama mgonjwa. Amen. Nasema tena, ukisema haleluya au amen usiseme kama mgonjwa. Amen. Daudi alikuwa mpiganaji vita. Daudi alikuwa anajua ni nini ambacho Mungu aliyemwita anaweza kukisikia. Sura ya 35 mstari huu wa kwanza, Zaburi 35 mstari wa kwanza, unayasikia maneno ya vita. Shetani, Daudi anarudisha maneno kwa maadui zake na watu wanaopambana naye, anarudisha. Lazima ujue kurudisha mapambano kule kwa ambako yanatoka, kurudisha maneno yale ambayo watu wanakutakia kutokea wewe. Kuna adui zako wanakutakia mabaya ya kupate, lakini katika jina la Yesu Kristo hawawezi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yupo Mungu wa mbinguni ambaye yuko upande wako, na yeyote anayekuja kinyume nawe atashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi sura ya 35 inasema maneno haya, anasema: "Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami," katika jina la Yesu. Anasema upigane nao wanaopigana nami. Ni maneno ya Biblia. Lazima ujue kumwambia Bwana, rudi kule walikotoka, kule waliko, kapigane nao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa dakika zako chache nahitaji unisikilize kwa makini na kufundisha maneno ambayo wengine hawakuyajua. Usikae pale ukasema, oh, Mungu atanisaidia, oh, mimi nitanyamaza, Mungu atanisaidia. Hakuna hiyo kitu. Vita vingine unasimama katika maombi, hautumii mikono, hutumii nguvu, hutumii mdomo kuwarushia maneno, unatumia mdomo kumwambia Bwana, Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, katika jina la Yesu. Mstari wa pili unasema maneno haya, sikiliza, anasema uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Mstari wa tatu unasema hivi, utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Sikiliza, mkuki hata siku moja sio maziwa. Mkuki hata siku moja sio kitu laini. Kuna mkuki shetani anataka ukupige, ukuchome, ukuue, ukuumize, ukuletee mateso, ukuletee huzuni, ukuletee uchungu. Daudi anasema utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Mstari wa 4 anasema hivi, waaibishwe, wafedheheshwe wanaonitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu. Wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Kuna mabaya yanazuliwa kwa ajili yako, kuna mabaya unazuliwa wewe, kuna maneno ya uongo yanazuazua, wanatengeneza maneno. Mimi nimewaambia watu, chochote utakachosikia kuhusu mimi kiamini. Nimechoka kujitetea. Chochote unachokisikia kuhusu mimi amini. Tena ukiweza na wewe mwenyewe ongezea ili kole kole kidogo. Hakuna kujitetea kwa watu, hakuna kujieleza kwa watu. Unajieleza kwa Mungu, unajitetea kwa Mungu. Anasema warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunarudisha nyuma, tunarudisha nyuma wanaotuzulia mabaya kwa jina la Yesu. Sema haleluya, Nyuma wanaonifuatilia warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuia mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya, sema haleluya, piga kelele, sema haleluya. Mstari wa 5 anasema hivi, wawe kama nini? Rudisha vitu Bwana, rudisha moto kwao wenyewe. Kila anayekusumbua, anakutakia mabaya, anakusemea mabaya yoyote, rudisha kwake. Let it backfire in the name of Jesus. Let it backfire back to them katika jina la Yesu Kristo. Watawanyike, hata wenye urafiki wa uovu watawanyike, wagombane kwa jina la Yesu Kristo. Wawe kama makapi mbele ya upepo, wanapeperushwa tu. Malaika wa Bwana akawaangusha chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana tembea kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema malaika wa Bwana, sema malaika wa Bwana, sema malaika wa Bwana akawaangushe chini wanaokupinga kwa jina la Yesu. Piga Mungu makofi na vigelegele. Pambana katika ulimwengu wa roho. Pambana katika ulimwengu wa roho. Mshtaki wako Ibilisi kama simba aungurumaye anatafuta tafuta namna ya kukudhuru wewe, anatafuta namna ya kukutia huzuni. Kila siku ukae na huzuni, kila siku ukae na machungu, kila siku ukae unasikitika. Enough is enough. Sema enough is enough. Sema enough is enough. Sema enough is enough. Sema leo, sema leo nakataa kila uovu na kila mabaya walionitakia wabaya wangu. Sema amen. Sema amen. Moto utawaka ANBC na dhambi itachukiwa ANBC, lakini tutawapenda watu wa Mungu. Dhambi tutaichukia kwa jina la Yesu. Unafiki tutauchukia kwa jina la Yesu. Na mbinguni tunakwenda. Haleluya! Nimesema haleluya. Na mapepo yanasikia habari yake, maana tumekamata line ya mbinguni Bwana. Tumekamata line ya mbinguni Bwana. Haleluya! Sema haleluya. Nikusikie, sema haleluya. Sema amen. Naishi hapo leo. Muda umeenda. Nataka uanze kupambana. Ukiona kuna vitu vinaenda vibaya kwenye maisha yako, sukuma sahani pembeni. Acha chakula. Kuna siku zingine tumejiambia mimi na Nunu hatulali kitandani. Na kitanda weka pembeni, tunalala chini, tunaziita mbingu. Rababamamadabaso rakamamandanamasaba, moto wa Mungu wake, moto wa Mungu wake. Tunavuruga vuruga mipango ya shetani, tunavuruga vuruga mipango ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatuma moto, kwa jina la Yesu tunasambaza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaweka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani achia, shetani achia, shetani achia, kwa jina la Yesu. Shetani achia, achia, moto, moto kwa jina la Yesu Kristo. Atachia. Nimesema atachia. Nimesema atachia. Atachia. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanatoka na moto. Anasikia moto Bwana. Na Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa. Hebu simama kwa miguu yako tumalize katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema tena, Bwana Yesu. Kama una miguu simama. Kama una miguu simama. Mchungaji akisema simama, simama. Mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakuja kwako leo. Nizungushie damu yako ya ulinzi kwa jina la Yesu. Wanaonitafuta wabaya wasinione kwa jina la Yesu.
Mabaya, mabaya yanayonitafuta yasinipate kwa jina la Yesu. Sema leo, sema leo, ninaomba ulinde watoto wangu, ulinde familia yangu, ulinde mali zangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu ikafunike, sema kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ulipo na kuombea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pastor Nnunu, njoo katika jina la Yesu Kristo. Jehova uketie mahali pa juu mbinguni, shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo, achia katika jina la Yesu. Mapepo yaliyotumwa kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu na moto, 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 achia. Achia watu wetu, achia watu wetu, achia watu wetu, achia watu wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Korabasa manda dabasu kolamanda dabababaso rolamanda kedebesu rimanda namasoka dadababa lakana na mama manda dabokoroso rele yamanda kosokaba. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. No weapon formed against you, no weapon formed against us. Hakuna silaha itakayotengenezwa kinyume nasi itakayoshinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asante Mungu. Linda watoto wako, kila mmoja mlinde kwa damu ya Yesu Kristo na moto. Hata watoto wetu ambao hawajaokoka walinde kwa jina la Yesu. Hata watoto wetu na ndugu zetu ambao hawajaokoka walinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yake ya wokovu ikawaangazie, waokoke siku moja katika jina la Yesu Kristo. Ora baba mama dabo. Haleluya. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, unaweza. Sauti. Unaweza, e Baba, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Baba, unaweza, e Mwokozi. Una nguvu Baba, una nguvu, e Baba, una nguvu, e Baba, una nguvu, e Mwokozi. Una nguvu Baba, una nguvu, e Mwokozi. Twakupenda Baba, twakupenda Baba, twakupenda e Baba, twakupenda e Mwokozi. Twakupenda Baba, twakupenda e Mwokozi. Hebu shangilia kwa makelele na vigelegele, shangilia. Ushindi ni wetu kwa jina la Yesu. Bwana ameshinda, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Bwana ameshinda, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Bwana ameshinda, Bwana ameshinda kwa jina la Yesu. Vigelegele tena, vigelegele. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo. Nakuombea Bwana akulinde unapoondoka hapa. Nakuombea baraka za Mungu na sadaka yako uliyotoa Ikaanza kuleta majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Nakuombea Mungu akutetee mahali ambapo hujui kujitetea kwa jina la Yesu Kristo, na mahali unapoweza kujitetea jitetee kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu, alinde watoto wako, alinde mali zako, ailinde afya yako, alinde kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Naweka moto, moto uzunguke kazi yako, moto uzunguke kazi yako. Hata wale ambao unanyanyaswa kazini, kuna mtu anakunyanyasa leo, natamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anayekunyanyasa kazini ametumwa na shetani, naweka moto juu yake kwa jina la Yesu. Yeye ndio atolewe kazini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayekutesa jirani yako, yeye ndio ahame kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Asante Mtakatifu, asante Bwana, libarikiwe jina lako in Jesus name. Na kila mmoja sema amen. Pigia Mungu makofi tena na vigelegele. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sijui kama kuna tangazo nimesahau. Sijui kama kuna tangazo nimesahau. Jumanne hii tuna Bible study hapa kanisani. Tunajifunza Biblia. Nirudie tena, kama unataka kuzidi kumjua Mungu zaidi, usiwe tu mtu wa Jumapili, lakini kama kazi yako ni ngumu, haikuruhusu kuja kanisani siku za Jumanne na Ijumaa, hiyo inaeleweka, ni maisha yanakuwa hivyo. Lakini kama unajua unakuwapo tu nyumbani, hauna cha kufanya, usiache kuja kanisani Jumanne kwenye Bible study. Na kwa mwezi huu Ijumaa, nimeomba kila mtu ajitahidi, tunamaliza maombi, tunakutana hapa saa 5 usiku, tunaomba na kupasua pasua na kuvuruga vuruga mipango ya shetani juu ya maisha yetu. Amen. Ziko baraka Mungu ametuandikia na shetani hataki tuzipate. Ziko baraka Mungu ametuandikia na shetani hataki tuzipate. Lakini this time tumemkamata, na this time tunakwenda kumwambia Bwana, na this time tunakwenda kutuma moto uachilie baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nimesema haleluya! Nimesema haleluya!
Bwana asifiwe sana. Naomba niongezee kitu kidogo alichosema Pastor Donis. Unajua tunapokuwa tunaishi duniani, tunaishi katika ulimwengu mbili wakati huo huo. Lakini kwa sababu tunatembea katika ulimwengu huu, tunajua sana mambo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto, Mungu anakupeleka kwenye ule ulimwengu mwingine. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao tunaishi nao ambao at the same time wanaishi katika ulimwengu huu na ulimwengu ule mwingine. Na hao watu ndio huwa wanashinda. Kwa sababu huwezi kuishi katika ulimwengu huu unaangalia tu mambo ya ulimwengu huu. Hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu huu ambacho hakijafanyika katika ule ulimwengu usioonekana. Mambo yanaanzia katika ulimwengu usioonekana. Magonjwa tulionayo yanaanzia katika ulimwengu usioonekana. Laana tulizo nazo leo katika familia zinaanza katika ulimwengu tusiouona. Kwa hiyo hata pale ambapo nilipaswa kuhubiri leo, nilikuwa nianze kuwafundisha kuhusu mambo ya ulimwengu msiouona. Haleluya. Unajua ni wengi tumeokoka lakini hatujakombolewa. Tumempa Yesu maisha yetu, lakini katika ulimwengu wa roho tumefungwa. Kwa nini? Kwa sababu kilichofunguliwa, wengi tunaamini kwamba ukimpa Yesu maisha yako, Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, umekwisha kombolewa. Lakini ujue kitu kimoja, ndio maana wako wengi waliokoka wanaendelea na ubaya, wanaendelea na uzinzi, wanaendelea na mambo mabaya, uchawi. Kwa nini? Kwa sababu hawajakombolewa kwenye ule ulimwengu mwingine. Nilikuwa nasoma kitabu cha huyu mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu anasema mtu alikuja kanisani akamwambia mchungaji, mimi nimeokoka lakini bado ninaweza kuua watu. Ngoja nirudie tena. Huyu mtu zamani alikuwa mchawi. Kwa maana nyingine alikuwa amezoea kuishi kwenye ule ulimwengu mwingine, ule ulimwengu usioonekana. Lakini mimi na wewe Tunamuona yuko katika ulimwengu wetu. Haleluya. Akamwambia mchungaji, nina shida moja, nimeokoka lakini bado naweza kuua watu kama zamani.
Jesus.
Mchungaji akasema unafanyaje? Anasema kwa sababu unaingia tu katika ulimwengu wa roho afu nawaua. Nisaidie niweze kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa kimungu.
Jesus.
Jamani, mnasikia? Sasa kama ameokoka lakini anaweza kuendelea kuua watu, ni wangapi wetu ambao tumeokoka lakini tunapenda kufanya vile vitu vya zamani? Haya, tunapenda tunarudia rudia vile vitu vya zamani. Inaonekana kwamba hakuna ukombozi hapo.
Jesus.
Wengi tuliokuwa tulijaa katika hili kanisa, wengi tulikuwa tumeokoka, lakini kulikuwa hakuna kaukombozi.
Jesus. Come on now.
Ndio maana ukimkuta mtu anaua, kwa sababu nafsi yako ya zamani ilizoea kuua, na wewe unaingia unamalizia. Kwa nini? Haujakombolewa.
Jesus.
Na kanisa la leo wengi hawajakombolewa, waimbaji hawajakombolewa, wanamuziki hawajakombolewa, wachungaji hawajakombolewa. Watatupeleka wapi? Kama we mwenyewe huwezi kuniingiza katika ulimwengu wa kiroho wa kimungu, kama we mwenyewe hauingiaje, unawezaje kuniingiza mimi?
Come on now. Come on. Jesus. Come on.
Jesus. Ndipo hapo ambapo ninajua hili kanisa inaelekea wapi. Inaelekea kwenye kukomboa wale waliofungwa. Na shetani hapendi ufunguliwe macho. Shetani anapenda utembee kama kipofu. Haleluya. Haleluya. Ngoja niongezee kipisi kidogo. Ukifunguliwa macho utaona vingi sana. Unajua, unaweza ukanipenda. Kaka Ken, nakutolea mfano because I love you so much. Nakutolea mfano huwezi kunielewa vibaya. Unaweza ukanipenda
Come on.
lakini usifunguliwe macho. Kwa hiyo wakati nauawa na wewe ukaniua.
Jesus.
Takutolea mfano kutoka kwenye Biblia. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa amekufa akawa amelazwa kwenye kaburi lake. Kama unakumbuka kaka Ken, mama yake mzazi alikimbia mpaka kwenye kaburi na Yesu.
Mama mzazi na nani?
Alipofika pale akachungulia akakuta Yesu hayupo. Biblia inasema kwamba alipotoka nje akamkuta mwanaume, na yule mwanaume akamuuliza, mama, unalia nini? Unatafuta nini? Mama yake Yesu, Biblia inasema alifikiri yule ni mtunza bustani. Akamwambia, we mtunza bustani, kama unajua mwili wake ulipo, naomba unipeleke.
Mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu ulipo, naomba unipeleke. Ajabu kwamba mamake Yesu hakumtambua Yesu.
Alikuwa anaongea na mwanabustani.
Alikuwa anaongea na Yesu mwanae, lakini alifikiri ni mtunza bustani
Jesus.
kwa sababu macho yake alikuwa hajafunguliwa. Unataka kuniambia kwamba mamake Yesu alikuwa mpendi Yesu? Kwa hiyo kama hautafunuliwa mimi ni nani, hauwezi kunipenda. Kama haitakuwa revealed unto you, kama hautafunguliwa macho, hauwezi kumfuata mtu ambaye haukufunguliwa macho. Biblia inasema mpaka alipomfungua macho. Ukitembea kidogo unaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea wanaulizana, sasa inakuwaje Yesu amekufa? Maana alifufua wafu. Alafu kulikuwa kuna mtu akajiunga nao, akawa anawaambia kule kumetokea nini? Wakasema Yesu alikufa, tumeenda kuangalia mwili hatukuona. Kumbe yule aliyekuwa anaongea nao alikuwa ndio Yesu mwenyewe. Walikaa naye miaka mingi. Yesu ndio aliwachagua wanafunzi 12. Inawezaje hawakumjua kama yule alikuwa Yesu? Lazima tufunguliwe ili tuweze kufungua wengine. Lazima kufunguliwa ili kuweza kujua the purpose of this church. The purpose of this church is people to be delivered, to know themselves, to know the calling. Hatupo kwa ajili ya maigizo. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Mungu awabariki sana. Chakula kiko tayari. Mungu awabariki sana.
Bwana wa majeshi